Maradhi sugu nchini ikiwemo saratani, malaria na Mpox. Wakizungumza baada ya kukamilisha zoezi la kuchaguliwa kwa viongozi wao kaunti ya Bungoma, maafisa hao wamemtaka gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka kuangazia maslahi yao kwa kuajiri maafisa zaidi, kuwapa nyongeza ya mishahara pamoja na kutambua umuhimu wao katika kulinda afya ya wakazi wa kaunti hiyo. Wametaka Wizara ya Afya kutimiza ahadi ya baraza la magavana nchini kumradhi, ili kuajiri maafisa wa afya wa nyanjani kwa kandarasi ya kudumu bila ya kushinikizwa.
We are asking the ministry, and we don't want to go on strikes because these are things which are very simple. The ministry was to set up a budget for these colleagues, the UHC, to ensure that they're employed, including even the CHAP. We have a conductor called the CHAP and the UHC interns who were actually previously hired and they were given contracts. So we are asking the ministry to do the honorable thing, employ the UHC on permanent and pensionable basis.
We have PHOs who have been working in terms of being volunteers for long, and those guys are very well trained. They have the requisite expertise to work and promote the activities of public health.
These are the key soldiers in all the sectors, like the recently upsurging Mpox that is threatening the lives of our people. We stand forth to make sure that this department is there at the border and even inside the county to prevent these things to happen.
Nothing much has been invested in this department, and we are praying that our leaders going forward, we pray that you allocate enough resources for this department so that we can deliver. Prevention of disease is key, but we have given priority to curation or curing of diseases, which should not happen.
Na mtazamaji, na kwingineko na mpango wa upanzi